Naam, suala jingine linasema, je, inaruhusika kutia dawa ya macho mchana wa Ramadhani? Jawabu ni kwamba wenye elimu wanasema ikiwa dawa ni kidogo kiasi kwamba manake haitotiririka mpaka ikafika kwenye koo, hata ikiwa anasikia uchungu uchungu kooni, basi kwa vile ni kidogo, ni drop au drop mbili, inasameheka kwa vile hapana uhakika kwamba imefika. Hata ikiwa anaweza kusikia ladha katika koo, inawezekana ikawa haikufika, lakini zile ni hisia za mishipa ya fahamu zimefikisha ile ladha kule, na ikiwa ni kidogo sana vile vile inaweza kusameheka kwa vile mtu anapotawadha yanabakia maji katika kinywa chake ambayo ni mingi ukilinganisha na hiyo dawa ambayo inaweza kufika kooni kupitia kwa njia ya macho. Kwa hivyo kwa hali hiyo kiasi kidogo cha namna hiyo kinasameheka, na hata hivyo inapasa mtu asitie mchana isipokuwa anapokuwa hana budi. Ikiwezekana kuitia wakati mwingineo, basi ni bora zaidi kujitoa katika khilafu, lakini inapokuwa hapana budi aitie mchana, basi hapana neno na saumu yake haitotenguka. Wallahu a'lam.